Uf, wanaume wote tunafanana, lakini tu wanaume tunatofautiana katika maeneo tu matatu. Eneo la kwanza ni quality of information. Mwanaume anayosoma vitabu huwezi ukamlinganisha na mwanaume ambaye hasomi vitabu. Mwanaume ambaye anasikiza audio, mwanaume ambaye anasoma vitabu vya maendeleo binafsi huwezi ukamgusa. Jambo la pili, quality of relationship. Mwanaume anayehusiana, anaenda kwenye mikutano kujifunza mambo ya ndoa, huwezi ukalingana naye, huwezi ukalingana naye kabisa, anajua mambo mengi. Na jambo la nne, mwanaume ambaye anamjua Mungu, mwanaume ambaye amesimama katika misimamo ya kiimani, anasali, anasoma neno la Mungu, huwezi ukalingana naye. Na hizo ni sehemu ambazo zinatofautisha sisi wanaume wote duniani. Ukiwa vizuri katika maeneo hayo, means you are very unique.